Hivi ndo vitu ambavyo baba hakukosei kwako. Karibu tena katika chaneli yetu ya W Sabo Clinic, naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea tabia ambazo mara nyingi tumekuwa tukizilisi kwa baba zetu. Baada ya kuelezea vitu ambavyo tunavirisi kwa mama, basi wengi wamekuwa na maswali. Je, kwa baba sasa tunalisi nini? Kwa hiyo hapa nitakuelezea vitu ambavyo utavipata kwa baba. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote, una changamoto yoyote ya kiafya, basi JW Sabo Clinic tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika endapo utafuata miongozo ambayo tumekuwa tukitoa na kufahamu tatizo ulilonalo na kutibu chanzo. Wengi watu tibu chanzo, ndio maana sasa hivi changamoto tumekuwa tukiwa nazo kila siku. Ndio maana kuna watu sio mafamasia, sio madaktari, lakini dawa zote zipo kichwani. Ukiona huko hivyo, ina maana wewe unatumia dawa kila siku. Kuna jambo ambalo linakusababisha uweze kutumia dawa kila siku. Sasa kama unatumia dawa kila siku, utatuambia chini hapo kwenye comment ni kitu gani kinachokufanya utumie dawa kila siku. Sasa tabia ambazo tumekuwa tukizilisi kwa baba ni zipi? Cha kwanza ni urefu wa mwili. Baba ana mchango mkubwa katika kimo chako. Ndio maana mara nyingi ukikuta mtu mrefu, basi jua hata baba yake alikuwa mrefu. Ukikuta mfupi, basi jua kwamba huenda mzee wake alikuwa mfupi. Mara nyingi urefu wa mwili au kimo cha mwili huwa kinatoka kwenye jini za baba. Kwa hiyo ndo anayeamua au anaye decide kwamba kimo chako cha mwili kiwe namna vipi. Namba mbili, umbo la mifupa. Tunaposema mifupa tunamaanisha mabega mapana, kuwa na mabega mapana huku kwenye upande wa mabega, lakini pia tunamaanisha kifua na mifupa mizito. Hivi vyote huwa vinaamriwa na baba moja kwa moja, sio mama. Zile jini za baba ndo zinaamua kwenye hii issue au ya kwamba umbo la mifupa ziwe aliwe vipi. Lakini namba tatu tunasema sauti, tone la sauti, sauti nzito au sauti nyembamba huwa inalisiwa kwa baba. Baba ndo anayezuru, baba ndo anayelisi, baba ndo anayetoa, yani jini alizonazo ndo zinazoamua, sio yeye anayetoa, hapana. Jini alizonazo ndo zinazoamua sauti iweje, aidha sauti iwe nyembamba au sauti iwe nzito. Ndio maana ukikuta mwanaume anakuwa na sauti nyembamba sana, basi hebu mcheki baba, mchunguze baba, hata utaweza kupata jambo, utaweza kugundua kwamba baba ndo aimlisisha hiyo kitu mtoto wake. Lakini pia kuna ndevu na nywele za kiume, uotaji wa ndevu. Kuna wengine wao wanachelewa kuota ndevu, wengine wao wanawahi kuota ndevu. Hii inatokana na nini? Huwa inatokana na baba. Lakini pia kifuani, kwenye kifua hapo unakuta nywele kifuani. Mara nyingi kama mzee wako ana nywele kifuani, ni mara chache sana wewe au mtoto kuweza kuzaliwa ana nywele za kifuani. Lakini pia na nywele nyingine kwenye mwili. Kuna watu unakuta ana nywele nyingi sana hapa kwenye mikono. Hebu kijaribu kufuatilia, kwa mfano Waarabu unakuta wana nywele nyingi sana kwenye mikono, unakuta na watoto wao hivyo hivyo wanakuwa na nywele nyingi sana. Lakini pia upotevu wa nywele, Wengi wamekuwa wakisema nywele zimekuwa zikipotea, aidha kichwani. Tunasema mitindo yote ya kupoteza nywele huasiliwa na jini za baba, au tunasema jeni za baba pia. Kwa hiyo kama wewe mwanamke nywele zako zinapotea kila siku, unasuka, sijui mnahitaji ile sijui twende kilioni, nywele zimekauka, mimi sijui vizuri, zinapotea, basi jua kwamba hiyo changamoto umeweza kulisi kwa mzee wako. Lakini pia nguvu ya misuli, uwezo wa kujenga misuli haraka, nguvu, energy, nguvu ya misuli pia huwa inaamriwa na baba. Baba anavyokuwa unakuta na mtoto anakuwa hivyo. Kama baba ni giant, unakuta hata mtoto alizaliwa pia anakuwa giant. Lakini pia kuna tabia za ujasiri na hasira ambayo tunasema hii ni response moja kwa moja ya kihisia na uamuzi wa haraka. Hii yote inatoka kwa nani? Inatoka kwa baba. Baba ndiye anafanya uwe jasiri, lakini pia aweze kuwa na hasira. Kile kiwango cha wewe kuweza kukasirika kinatokana na kwa mshua wako. Wengi wanasema mshua au baba. Sija nikawaita washua, tuwaite baba, tuwape heshima zao kabisa. Lakini pia hatari ya magonjwa ya kiume. Wale changamoto za magonjwa ya kiume, prostate, ya changamoto ya tezi dume, lakini pia shinikizo la damu, Kwa baadhi pia hizi unaweza ukazilisi kwa baba moja kwa moja, unaweza ukazipata kutokana na baba kwamba alikuwa amewahi kuwa na changamoto hizi. Lakini pia kuna meno na taya, tunasema ukubwa wa meno na taya pana. Kama meno yako ni makubwa au taya yako ni pana, basi jua kwamba hata mzee wako ukimfuatilia utakuta yuko hivyo. Lakini pia kasi ya ukuaji, growth speed, moja kwa moja kasi ya kukua wakati wa balehe, hii pia huwa inaasiliwa moja kwa moja kwa upande wa baba. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo ni tabia ambazo utazilisi kwa baba moja kwa moja. Kwa elimu zaidi basi za mwili wako usiache kutufollow na usiache kucomment. Kama utakuwa na swali lolote, kama una jambo lolote la kiafya ambalo limekuwa likisumbua, basi WS Herbal Clinic tuko hapa kuhakikisha afya yako inaimarika. Karibu na Mungu akubariki. Usisahau kutuambia, je, kwenye hili wewe kuna vitu gani ambavyo umeona kweli wewe umelisi kwa baba na kwa mama? Ni video ambayo imeshapita, kama hujaiona fuatilia kwenye channel yetu, utazidi kujifunza zaidi. Karibu na Mungu akubariki.